Wa Amani alafu ujenge tena, kisha unasema unafanya single sourcing, alafu sababu yako unayoitoa ni nini? Emergency. Emergency gani? Toka tarehe 12 Januari mwakani tunasherehekea miaka 60 ya mapinduzi pale uwanja. Sio lazima. Kwa nini mka create condition kama hiyo? Ikiwa kuna utaratibu lazima ufuatwe kikatiba, kisheria na kimwongozo, utaratibu ule lazima ufuatwe. Na ikiwa kuna mtu anasema hapana, sherehe hizi lazima tuzifanye tarehe 12 Januari mwakani, hapana, msivunje utaratibu. Hata ikiwa tunahitaji muda zaidi, tunahitaji miezi 6 au mwaka mzima kukamilisha matakwa ya katiba, sheria na kanuni na utaratibu tuliokuwa nao, basi mutenge muda huo. Si mnamwachia mtu huko anaitafuta sababu kama hiyo, anasubiri mpaka miezi 6, miezi 9 kabla ya hiyo siku yake deadline ile, atakuleteni na nyinyi mnakubali, mnampa. Sasa hii mnakuwa mmevunja utaratibu, mmevunja sheria, na mtu akilalamika mnasema oho, huyu mkorofi sijui, huyu maneno mengi sijui anataka apewe cheo serikalini, basi nimhakikishie hao ni ndani. Hao ni ndani wapi? Sio ni ndani Ikulu. Mimi nimezaliwa Kisimajongo, lakini Ikulu nimehamia pale umri wangu ya 14. Nimepita kiasi miaka miwili hapa. Nilisikia nikasema neno. Lakini yameanza kufanyika mambo ya ajabu ajabu. Na mimi nasema hakuna mtu atanizuia mimi kuyazungumza haya, kwa sababu ninasema huku si kuteleza kwa chama bwana. Huku ni kuteleza kwa watendaji serikalini. Tukaisomeni ilani ya Chama cha Mapinduzi kuanzia mwaka 2020 mpaka 2025, utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ndugu zanguni, mnajua kusoma na kuandika. Hebu pahala gani katika ilani ya CCM inasema kwamba tutauza maskuli? Mimi nakumbuka inasema tutajenga maskuli. Sasa wewe raia mwema, raia unaipenda nchi yako, unaipenda serikali yako, unapenda chama chako, unaona mambo yanavurugwa, umekaa kimya. Lakini inasikitisha kuona mambo yanafanywa ya kienyeji.